Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Moja ya changamoto kubwa tulionayo kwa taasisi na nunuzi, ambayo ninaamini wanahabari mtakubaliana na mimi, ni uwazi usioridhisha kwenye mchakato wa zabuni. Zabuni nyingi, naamini mnaelewa, hazi uwazi sana kama ambavyo ilitakiwa ili kuongeza transparency, kuongeza integrity iwepo. Sisi tunasema ukosefu wa uwazi katika mchakato wa ununuzi wa umma kunasababisha changamoto za upatikanaji wa taarifa za zabuni, thamani ya mikataba na kusababisha ukosefu wa uaminifu na imani kwa taasisi nunuzi. Pia hata wananchi wanakosa imani kwa serikali kutokana na matumizi yasiyoeleweka. Kwa moja ya changamoto tunaiona na ambayo tunaamini kwamba tukishirikiana na nyinyi mtatusaidia ni kuweka wazi kila kitu ambacho tunakifanya hasa kwenye ununuzi. Lakini ya pili, sisi kama mamlaka tunaona kuna uwepo wa vitendo vya rushwa katika michakato ya ununuzi. Ununuzi wa umma unakabiliwa na hatari kubwa ya rushwa. Ni eneo ambalo rushwa ipo, hatuwezi kukataa. Watendaji wetu wengi na maafisa serikalini tumekuwa tunalalamikiwa na kuhisiwa kuwa tunajihusisha na vitendo vya rushwa kwa kutoa mikataba au kuwapa faida zisizo halali wazabuni wasio na sifa. Hii inapunguza ushindani na kusababisha upotevu wa fedha za umma. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni changamoto, na sisi kama mamlaka tunapaswa kulisimamia na kuona tufanye inavyotakiwa ili watu warudi kwenye mstari. Eneo lingine ambalo tunaona kuna tatizo ni mchakato wa zabuni kuchukua muda mrefu sana. Changamoto kubwa sana. Ni takwa la kisheria kufuata taratibu na kanuni za ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria za ushindani na taratibu nyingine zinazohusiana nazo. Lakini hatua hii ya kisheria mara nyingi huongeza muda wa mchakato wa ununuzi, na hata hivyo watumishi wasio waadilifu wanakuwa ndio sababu ya zabuni kuchukua muda mrefu. Serikali haina kusudio la kuchelewesha, lakini sisi tuliokabidhiwa dhamana tunatumia vibaya nafasi tuliopewa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaiona. Changamoto ya nne ambayo tunaona ni kubwa ni kutozingatia taratibu za ununuzi. Kuna ukiukwaji wa taratibu na miongozo ya ununuzi, hivyo kupelekea upendeleo, mikataba kutolewa kwa makampuni yasiyostahili na pia kwa kutozingatia vigezo vya kisheria. Kutokuwepo kwa ushindani pia unajitokeza, lakini matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kwa maana rasilimali fedha, hizo tunaziona kwenye taasisi nunuzi. Lakini kwa wazabuni nao kuna changamoto. Wazabuni wengi, ya kwanza, kuwasilisha bidhaa au huduma zisizoridhisha au zilizo chini ya viwango. Unamwambia akuletee kitu fulani kwa specification fulani, lakini yeti wanaleta vitu vyenye viwango vya chini. Lakini nyingine ambayo naamini wanahabari mtatusaidia, najua, ni kununua bidhaa. Wazabuni wanaleta bei za bidhaa na huduma na kandarasi kuwa kubwa kuliko bei ya soko. Na hii ni changamoto sana, kwa sababu vitu vingi tunavyonunua serikalini unakuta bei iko juu kuliko bei halisi ya soko. Ukienda we sokoni unanunua kwa bei ndogo hii simu, lakini nikienda mimi nanunua kupitia serikali bei inakuwa mara mbili. Hii ni changamoto. Lakini ya tatu, wazabuni wasiokuwa na uwezo au vigezo kuomba zabuni ya serikali, swala hili hupelekea mchakato wa ununuzi kuchukua muda mrefu. Tumekuwa na zabuni ambao bahati mbaya situwaiteje wale, sio wanaitwa vishoka, nadhani vishoka, wengi sana kwenye tenda za serikali. Na bahati mbaya hao ndio wanaosababisha kuwepo na rushwa, kwa sababu anajua sina sifa, kwa hiyo anatafuta mbinu ya kupata tenda serikalini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiona ni changamoto. Lakini pia baadhi ya wazabuni wasio na uwezo kutushawishi. Yaani anakuja kwako anakushawishi ili ukubali kupitisha tenda yake. Hayo ndio ambayo tumeona changamoto tulizonazo. Sasa ndugu wanahabari, Sisi upande wa taasisi lakini na serikali kwa ujumla, mwelekeo wetu sasa katika ununuzi tunakokwenda. Serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma chini ya uongozi wa Wizara yetu ya Fedha tumekusudia kutekeleza yafuatayo ili tuondokane na hizo changamoto nilizosema. Moja, tunaboresha kufanya maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma ili kukidhi mahitaji ya wateja yaliyopo sokoni, ikiwa ni pamoja na kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima, kuongeza uwajibikaji kwa wale wote wanaojihusisha na ununuzi wa umma. Nina uhakika mna taarifa kwamba tarehe 28 mwezi wa 6 sheria yetu ya ununuzi wa umma ilisomwa upya bungeni kwa mara ya kwanza. Na sheria ile ningeomba sana wanahabari muipitie, kwa sababu na hakika kwamba muda si mrefu bunge wataita kwa ajili ya kuanza kupitia kipengele kwa kipengele ili tuwe na sheria ambayo kimsingi inaleta manufaa kwa ununuzi wa umma Tanzania. Ya pili ambayo tumeichukua mwelekeo wetu ni kupunguza siku za mchakato wa ununuzi ili kupunguza muda unaotumika katika mchakato wa ununuzi wa umma na kuongeza ufanisi katika kutekeleza miradi. Moja ya changamoto kubwa niliyosema ni kuchukua muda mrefu kwa tenda. Kwa sheria tunayopendekeza tunapunguza siku za mchakato, tender process. Tatu, kwa kutambua changamoto iliyopo hususan kukosekana kwa uwazi na kuwepo kwa vitendo vya rushwa, mamlaka itawekeza kulinda uadilifu wa mfumo wa ununuzi wa umma kupitia kuwepo kwa miongozo maalum ya ununuzi. Nina uhakika wanahabari wengine mlishuhudia juzi, kwa sababu na sisi PPRA tumeamua kwamba lazima twende mbele. Tuliingia mkataba Memorandum of Understanding na wenzetu TAKUKURU na mliona. Nia ni kwamba changamoto hii ya rushwa, mamlaka sisi PPRA tuwekeze kwenye kulinda uadilifu. Nne, kwa sababu tumewekeza upande huo, serikali haitakuwa na msamaha kwa mtumishi yeyote ambaye ataenda kinyume na taratibu zilizopo za ununuzi. Tumekubaliana hivyo, na ndio maana tunajenga mfumo mpya, na ndio maana tunaingia mikataba na TAKUKURU ili tuweze kushirikiana kufanya kazi. Lakini tumekubaliana sisi mamlaka kusimamia ununuzi wa kimkakati ili kuhakikisha serikali inapata taarifa thamani halisi ya fedha. Ninaposema ununuzi wa kimkakati au strategic procurement, lazima na sisi fanye biashara na kununua kwa kuzingatia bei ya soko, thamani ya kitu, lakini pia kama ni quality, sisi tuwe ni quality nzuri zaidi kuliko ambavyo angenunua mtu wa kawaida. Tunakusudia mwelekeo wetu kuelimisha umma juu ya kushiriki katika zabuni ya serikali. Tumekuwa tunaendelea mafunzo na mmesikia nawaambia nyie niko tayari tukutane kama mkurugenzi akiniita ili tufanye mafunzo si kwa kwenu tu, hata kwa wazabuni mbalimbali, pamoja na kuelimisha makundi maalum. Sheria yetu ya procurement ya ununuzi wa umma kuna kipengele kinahitaji makundi maalum, special group, lakini makundi haya hayana uwezo wa kushiriki katika tenda kama hayataelimishwa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tuelimishe umma na tuweze kuhakikisha yanashiriki. Lakini mwisho tunasema tuhakikishe makundi haya maalum yanaelewa utaratibu wa kupata tenda zinazotangazwa na serikali. Serikali imetenga 30% kwa ajili ya makundi maalum, lakini bado hawapati. Ndugu wanahabari, mwelekeo wa serikali kwenye ununuzi wa umma utajikita pia kwenye teknolojia. Mamlaka yetu chini ya uongozi wa wizara yetu ya fedha kushirikiana na wizara yenye dhamana ya teknolojia ambayo na wanahabari mko chini yake, si ndio mzee? Ehe. Pamoja na wadau wengine tumekusudia kwenye mwaka huu kuandaa mkakati wa kitaifa wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao, kwa maana kwamba e-procurement strategy, na kutoa kanuni elekezi za mageuzi ya kidijitali kwenye ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuandaa kanuni maalum Kwa ajili ya taasisi za kibiashara. Ndani ya nchi yetu tuna taasisi zinazofanya biashara, lakini tuna taasisi ambazo hazifanyi biashara kama sisi. Sisi hatufanyi biashara. Sasa ukiweka kanuni ya ununuzi kwa wanaofanya biashara na wasiofanya biashara, kuweka kanuni sawasawa, unaonea wale wasiofanya biashara. Sorry, wanaofanya biashara. Kwa hiyo serikali itakuwa na kanuni za aina mbili, taasisi zinazofanya biashara na taasisi zinazofanya biashara. Wakati huo huo, mabadiliko haya yataongeza uwazi wa mifumo ya ununuzi wa umma katika hatua zote za ununuzi. Na sisi Mamlaka ya Ununuzi wa Umma tutashukuru sana nyewe wanahabari kama mtakuwa ni sehemu ya watu wanaotaka tuongeze uwazi kwenye ununuzi wa umma. Tutashukuru sana. Ndugu wanahabari, kutokana na hayo niliyosema juu, kwa ufupi tu tulishaisema, lakini kwa ufupi nisemee matumizi ya mfumo mpya wa ununuzi wa umma kwa njia ya mtandao. Ndugu wanahabari, kama mnavyokumbuka, serikali inatumia fedha nyingi sana zinazoidhinishwa kwenye bajeti kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa, kandarasi na ujenzi na huduma kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma kwa maana sura 410. Kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka. Mimi mtendaji mkuu am proud kwamba Mheshimiwa Rais amedhamiria kubadilisha utendaji wetu kama mamlaka na anataka tutoke tulipo. Ameniagiza hivyo kwamba mtoke hapo mlipo. Lakini pia sisi hatuna sababu ya msingi kushindwa kufanya anachokitaka Mheshimiwa Rais. Hatuna sababu. Nasema hivyo kwa sababu yule ndio mwenye mamlaka, ameagiza, mimi nashindwaje? Aidha, serikali imeendelea kudhibiti matumizi ya fedha za umma kwa kutumia njia mbalimbali ikiwepo mifumo ya kielektroniki ili kuleta tija na ufanisi unaostahili katika utekelezaji wa bajeti husika. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ununuzi wa umma, sisi mamlaka tumekasimiwa jukumu la kusanifu, kuanzisha na kuhuisha mifumo mbalimbali ya kielektroniki kwa ajili ya kuweka uwazi na kuleta tija kwenye ununuzi wa umma. Kwa takriban ya miaka 4, serikali imekuwa ikitumia mfumo wa TANePS ambao kama nilivyosema awali una changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto ambazo tulikuwa nazo kwenye TANePS ni mfumo haukuwa rafiki kwa watumiaji, kuwa na hitilafu za kiufundi mara kwa mara, na mfumo kuwa na mianya ya kuwezesha taasisi kutotumia mfumo, hivyo kusababisha malalamiko kutoka kwa wazabuni na taasisi nunuzi. Wazabuni kulalamika kwa kukosa uwazi, ushindani wa haki, lakini kibaya zaidi bidhaa, kazi na huduma kukosa thamani halisi ya fedha na kuleta malalamiko na hoja nyingi za ukaguzi. Kwa kuzingatia changamoto zilizopo, serikali yetu chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ilifanya maamuzi ya kujenga mfumo mpya. Mfumo mpya unaitwa NeST na unapatikana kwa www.nest.go.tz. Ndugu wanahabari, ujenzi wa mfumo huu mpya kwa njia ya mtandao una lengo la kuhakikisha ununuzi wa umma nchini unazingatia nguzo kuu nne. Moja, kuongeza uwazi kwenye ununuzi wa umma, means transparency must be increased and enhanced. Mbili, usimamizi mzuri wa fedha za umma kwa maana ya good management of public funds lazima ziwepo. Na ndugu zangu, hii hatuombi, lazima. Hatutaki kuomba. Kama mamlaka hatuwezi kuomba, hii lazima iwepo. Tatu, tumekubaliana kudhibiti vitendo vya rushwa na ufuatiliaji wa ukidhi wa sheria kwa maana ya prevention of misconduct, compliance and monitoring. Mara nyingi sisi PPRA kwa mfumo uliopo tulikuwa tunasubiri watu wameshamaliza kila kitu ndio tunaenda kukagua. Kwa mfumo mpya sisi tunapaswa kuwa proactive. Kinachofanyika tukione kabla hakijaenda mbali.
Tusisubiri kwenda kuangalia mtu ameshashughulika ndio sisi tunakuja kutatua. Ndio maana nisema prevention of misconduct, compliance and monitoring katika awamu aina yoyote ya ununuzi wa umma. Na nne, nimesema nguzo nne, uwajibikaji na udhibiti wa ununuzi wa umma means accountability and control in public procurement. Mara nyingi watu wanasema mimi nilishauriwa hivyo. No, tunahitaji mtu awajibike yeye kwa ununuzi yoyote anayofanyika. Na kwa mfumo mpya, ndio maana nikasema siku tukikutana tutawaambia, tutawaonyesha sasa hivi kila mtu atajulikana nani aliyechelewesha na nani amefanya nini katika mfumo mpya. Kwa kila kitu tumekiweka wazi. Hata wewe mwanahabari ukijiandikisha mle ukawa unaona, you will see what is going on. Mfumo wetu wa NAST umekamilika katika moduli mbili ambazo hata TANePS zilikuwa inatumika, kwa maana moduli ya usajili wa watumiaji e-registration, lakini pia moduli ya kuendesha mchakato wa ununuzi kwa maana e-tendering. Hizi zimekamilika. Lakini hiyo mbili ni kati ya moduli sita tutakazozijenga katika mfumo mpya. Hivyo matumizi ya mfumo mpya yameanza kwa moduli hizi mbili tangu tarehe 1 mwezi wa 7. Moduli nyingine nne ambazo zinakuja, moja ni kubwa sana ambayo hata nyewe wanahabari napaswa muone jinsi ya kuifanya mkaijua vizuri, inaitwa e-contract management. Lazima mikataba yote tunayofanya ionekane kwenye mfumo. Hata ukifanya variation, mabadiliko ya vitu, unataka bei na nini, ionekane kwenye mfumo. Tunategemea itakamilika kabla ya mwisho wa mwaka huu. Lakini eneo kubwa na muhimu sana katika moduli hii ni kusimamia mikataba. Mikataba yetu, na nyewe wote mnasema kila siku mnaandika, lazima isimamiwe kwenye mfumo na ili mtu tuone nini kinachoendelea. Moduli nyingine tatu ambazo tunategemea zikamilike ni e-catalog, e-auction na e-payment. Hii e-catalog ni kwamba kuwa na vitu pale, ukiamua kuchagua unachagua kutoka pale, unaenda unanunua. E-auction ni kwamba watu washindane waziwazi kwenye mtandao, unaona fulani ana bei hii, fulani ana bei hii. Haiwezekani bei zinakuja tu tunaangalia sisi. Hata mwanahabari ukitaka kuona wanaoshindana wanakwendaje, unaiona kwenye mtandao pale kwamba watu wale wanashindana na nani amechukuliwa, ili kuondoa hii ya mtu anapewa taarifa nyuma. Lakini mwisho, bila kupita kwenye ununuzi wa umma hutalipwa. Na hii wanahabari, kwa bahati nzuri sana sisi tumeunganisha na taasisi 14 ambazo tutakwenda nazo. Ndugu wanahabari, kuanzia tarehe 1 Julai mfumo wetu umeanza kutumika rasmi, na hii imeenda sambamba ya kuzingatia mafunzo ya taasisi za umma na wazabuni yanaendelea. Kwa mantikio, taasisi zote ikiwa ni pamoja na wizara, idara za serikali, taasisi zinazosimamiwa na msajili wa hazina na tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinapaswa kuanza kutumia mfumo kwa shughuli za ununuzi wa umma kuanzia mwaka huu wa fedha 23/24. Na sisi tumekubaliana kila taasisi inayopata mafunzo tunaiorodhesha kwa ajili ya kuanza kutumia mfumo mpya wa ununuzi. Vile vile tumekubaliana huduma na bidhaa mtambuka, common used item and services, na ununuzi unaofadhiliwa na wadau wa maendeleo watatumia nyaraka za zabuni mwisho tarehe 30 Septemba, na baada ya hapo watarudi kuingia kwenye mfumo mpya.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub.
urahisi wa maisha.